Wow. Jana tulianza kwa kuangalia mambo kadhaa matano ya msingi kuhusiana na nuru na tulimaliza. Wangapi tulibarikiwa? Najua leo tunaenda mbele zaidi. Sema amen. Sema amen. Na nikwambie kitu kimoja, open your heart. Jifunze tena. The more you eat, the more you become. The more you eat, the more you become. What makes men is the word of God. Mungu akitaka kutengeneza watu, analituma neno. Umeelewa? Serikali ikitaka kutengeneza watu, inawapeleka shule. Alafu huko katikati kunakuwa na semina nyingi za kutosha. Kazi ya hizo semina ni kuwatengeneza watu. Mungu akitaka kutengeneza watu, analituma neno. Sema amen. So we are very sensitive with what God is doing and we want to align with it. Tunataka kuwa kwenye kile kitu ambacho Mungu anakifanya. Sema amen. Sema amen. Siku ya leo nataka tuangalie vitu kadhaa vitakavyokusaidia. Amen. Leo tutakuwa tunaangalia what makes light available in the spirit man. What makes light available in the spirit man. Vitu gani ambavyo vinafanya mtu ajawe na nuru? Ajawe na nuru. Tuliangalia jana kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Najaribu kuangalia pale na nagundua sioni. Amen. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Amen. That's good. Ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Now angalia, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Ameng'aa wapi? Ameng'aa wapi? Ameng'aa mioyoni mwetu. Jana nikaanza kwa tuliangalia pia Zaburi ya 78:14. Maandiko yanasema akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kuchwa kwa nuru ya moto. Usiku aliwaongoza kwa nguzo ya nini? Wakati ule wana wa Israeli, maandiko yanasema Mungu aliwaongoza kwa nguzo ya nini? Nguzo ya moto ilikuwa inatoa nuru, lakini at the same time ilikuwa inatoa heat. Ilikuwa inatoa heat and light. Na nikakuelekeza jana, nikakwambia kwa nini Mungu alikuwa anatembea na wana wa Israeli kwa nguzo ya moto usiku, na kwa nini alikuwa anatembea na wingu mchana. Nikakuelekeza, nikakwambia alikuwa anatembea na wingu mchana kwa sababu wakati wanapita jangwani mchana kulikuwa na baridi kali, upepo mkali. No, not upepo. Kulikuwa na jua kali. Amen. Mchana kulikuwa na nini? Kulikuwa na jua kali. Na kwa sababu ya jua Mungu ilibidi awafunike kwa wingu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa nini alikuwa anatembea na wingu mchana? Kwa sababu wakati wa mchana jangwani jua ni kali. So Mungu akaamua kutembea nao kwa njia gani? Ya wingu. Umewahi kuona mtu anakuambia sioni wingu, I don't feel kama kuna wingu. Unaweza kukaa kwenye ibada then unaona huko pakavu, unasema hakuna wingu.
Wangapi wanaelewaga hicho kitu? Wanasema hakuna nini? Maandiko yanasema akawaongoza kwa wingu mchana. Wakati wa jua kali Mungu aliwatengenezea kivuli kwa njia ya wingu. Jangwani sio mahali ambapo kuna wingu, ni mahali ambapo anga ni jeupe, na ndio maana kunakuwa na jua kali. So Mungu aliwaongoza kwa nini? Na nikasema aliwaongoza kwa nguzo ya moto usiku. Kwa nini? Kwa sababu usiku jangwani kuna baridi kali. Kwa hiyo Mungu alitumia nguzo ya moto kuwatengenezea joto. Kumbuka walikuwa hawajifuniki mablanketi. Kwa hiyo kama hawajifuniki mablanketi, Mungu alikuwa anatengeneza heat through the pillar of fire. Now you can understand. Unanielewa ninachoongea? Maandiko yanasema akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kucha kwa nguzo ya moto. Usiku kucha kwa nini? Kwa nguzo ya nini? Ya moto. Na wakati ule nikakwambia Mungu alitumia nguzo ya moto kuwaongoza. Sasa hivi nguzo ya moto haikai nje, nguzo ya moto inakaa ndani. Nikakwambia hivyo. Nguzo ya moto haikai tena nje. You don't wait for the pillar of fire so as to walk in business. Hausubiri nguzo ya moto ili uende kwenye biashara. Hausubiri wingu, ulione wingu angani useme sasa hivi natakiwa nikafungue duka. Sasa hivi nguzo ya moto inakaa ndani yako. Sasa hivi wingu linakaa ndani yako. Kwa hiyo Mungu ameondoa wingu kutoka nje, amelileta wingu ndani. Ameondoa nguzo ya moto nje, ameileta ndani. So at this moment ninatembea ndani, nguzo ya moto inawaka. Natembea ndani, kuna wingu la Roho Mtakatifu. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Maandiko yanasema hivi, turudi kwenye kitabu sasa cha Wakorinto. Turudi kwenye kitabu cha Wakorinto pale. Kwa wakati huu kuna nguzo ya moto iko ndani. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Alisema nuru itang'aa toka gizani. So at this time sisubiri tena nguzo ya moto ili nuru ing'ae ndani yangu. Unanielewa ninachoongea? Maandiko yanasema at this moment Kristo anasema kwa kuwa Mungu alisema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Paza amen. Paza amen. So at this time sisubiri tena nguzo ya moto kama wana wa Israeli. Sisubiri tena wingu kama wana wa Israeli. Lile wingu limehama kutoka nje limeingia ndani. Sisubiri tena nguzo ya moto ianze kuniongoza. Nguzo ya moto imetoka nje imeingia ndani. So ndani yako kuna wakati unasikia Roho Mtakatifu anakuambia at this time usiende huko. Unasikia huko ndani kama kifua kinabana, usifanye biashara na huyu mtu. Ukienda kufanya naye biashara utaumia. Huku ndani unajisikia kuna moto, kuna ile nguzo ya moto sasa hivi haiko nje, iko wapi? Lile wingu unaliona limeondoka. Ukiona wingu limeondoka, maana yake sasa hivi uko peke yako. Unajua at this time siko tena na Mungu, niko peke yangu. So unafanya biashara lakini unajua sina wingu. Unaenda kwenye mahusiano lakini yale mahusiano hayana wingu. Unaenda peke yako kwa sababu at that time kuna moto ulikuwa unawaka ndani yako, unakwambia hapa usiende. Wangapi wananielewa? Sometimes pia moto unaweza ukawaka ndani yako, unakwambia go, I'm with you. Go, I'm with you. Sometimes Mungu akitaka kutume kwenye biashara, anawasha moto wa biashara ndani yako mpaka unajiuliza ni kitu gani, mbona mtaji wangu ni mdogo? Then ndani yako kuna moto. Yeremia anasema ule moto ukiwaka ndani yake, anasema nashindwa kutulia, nashindwa kunyamaza. Inafika time kuna kitu kinakukarakasha ndani. There is a light inside of you. Inakwambia this is the way, go in this way, go in this way. So you begin to walk. Unaenda kwa sababu gani? Unaenda kule unakwenda kwa sababu there is a light inside of you. Hauendi kwa sababu una pesa mfukoni, unaenda kwa sababu kuna taa. Kristo ndiye aliyeng'aa. So at that time kuna mwanga ndani yako. Wangapi Wangapi wamenielewa? Wangapi wananielewa? So at this time siendi tena mahali kwa sababu kuna connection. Naenda mahali kwa sababu kuna nguzo ya moto iko ndani yangu, naambia go. Siendi kwenye biashara kwa sababu wanasema kuna wateja. Naenda kwenye biashara kwa sababu nimesikia ndani yangu kuna nguzo ya moto, naambia go. Siingii kwenye mahusiano kwa sababu that person ni handsome, kwa sababu that person ni beautiful. Naingia kwenye mahusiano kwa sababu ndani yangu kuna nguzo ya moto, naambia go. So you don't go after flesh. So wana wa Israeli walikuwa wanatembea after flesh. Walikuwa wanaenda kwa sababu mwili umeona, macho haya yameona. But at this time kuna macho ya ndani ambayo yameangaziwa nuru, yanaona. Wangapi wananielewa ninachoongea? So wakati huo kuna moto ndani yako umewaka. Maana yake at this time you have light. No matter kuna watu watakuwa na feri kwenye biashara, lakini as long as ndani yako kuna that light, you will prosper. Haijalishi kuna watu wanalalamika mahusiano hayaendi, ndoa haziendi, lakini ya kwako inaenda kwa sababu haukuingia kwa sababu uliona wingu la nje, uliingia kwa sababu uliona wingu la ndani. Haukwenda kwa sababu uliona moto wa nje, ulienda kwa sababu uliona moto wa ndani, na ule moto ulikuwa unakuongoza go. So you go boldly. Sometimes unaingia kwenye ndoa sio kwa sababu huyo jamaa ana hela. Unaingia kwenye ndoa unakuta jamaa hana hela, but you are sure kwamba huyu jamaa atafanikiwa. Do you understand what I'm saying? So huku ndani kunasoma prosperity. So you follow that person sio kwa sababu ana hela mfukoni. You follow that person kwa sababu kuna wingu limeonekana kwake. Oh, umenielewa ninachoongea? Mara ya mwisho Mungu kuongoza watu kwa kutumia nyota na kutumia nguzo ilikuwa ni kwa kina mamajusi. From that moment hatuoni mahali ambapo Mungu alitumia tena nyota, kwa sababu at that moment nyota imeng'aa mioyoni mwetu. Maandiko yanasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Lini mara ya mwisho nyota iliacha kung'aa kwa kuangalia juu? Mamajusi walikuwa wanatembea wanaangalia nyota juu, wanatembea wanaangalia nyota, walikuwa ni wanajimu, wataalamu wa nyota, wanatembea wanaangalia nyota juu. Lakini sasa hivi nyota yetu imeng'aa wapi? Ile nyota inatuonesha faida iko wapi, inatuonesha biashara gani tufanye, inatuonesha haiko tena nje, iko ndani. Wangapi wananielewa? Kuna kitu ambacho nataka nikufungue macho na hichi ndani kufungue kwa kukwambia nyota yako haiwezi kuibiwa. Hakuna anayeweza kuchukua nyota yako. Maana yake akitaka kuchukua nyota yako lazima akuue, kwa sababu nyota ulionayo sio nyota ya kawaida. Anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa. It means lazima aje amtoe Mungu aliye ndani yako. Hai. Unanielewa ninachoongea? So at this time we don't wait for the stars to shine in the sky. That star is shining within your spirit, and that star is Jesus himself. Ile nyota ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo sisubiri kuna mtu aniambie ya kwamba nyota yako imeibiwa. Nyota yangu haiwezi ikaibiwa. Nyota yangu haiwezi ikachukuliwa. Nyota yangu haiwezi ikatembelewa na mtu mwingine. Nyota yangu natembelea mwenyewe, kwa sababu aliye ndani yangu, aliye nyota ni Yesu. Nobody can take your star. Hey, do you understand what I'm saying? So kuna mtu anakwambia naona kama nyota yako imeng'aa. Kristo ameshang'aa moyoni mwangu. I don't wait for a prophet to come and tell me nyota yako ikang'ae. I know Christ is within my spirit and yeye ndiye ile nyota. Wangapi wamenielewa ninachoongea? I'm trying to teach you ili uweze kuelewa kwa namna ya Biblia na uelewe kwa usahihi. Let me show you. Marakadoske brada katama rakatakabayades. Tuliangalia Mathayo 13:43 ile. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua. Mathayo 13:43. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama nini? Yes, that is Matthew. Watang'aa kama nini? Kwenye ufalme wa Baba yao.
So ni mpango wa Mungu ya kwamba ung'ae kama jua. So wewe ndani yako tayari kuna nyota. Umenielewa ninachoongea? Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua. Tuliongea jana kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Put there. Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Yesu ndiye nuru halisi anayemtia nuru kila mtu. Anasema kulikuwako na nuru halisi amtiae nuru kila mtu akija katika ulimwengu. So Yesu alipokuja, sisi tunakuwaje kuwa jua? Tunakuwaje jua? Tunakuwa jua kwa Yesu kututia nuru. So sisi tunachukua mwanga kwa Yesu, tunaichukua nuru kutoka kwa Yesu. Maandiko yanasema kulikuwako na nuru halisi amtiae nuru kila mtu. Maandiko hayajasema watu fulani. That's why nilikwambia jana, nyota yako sio ya bati. Maandiko yanasema hii nuru ikija, anamtia nuru kila. Inategemeana na wewe namna ulivyojiposition katika ulimwengu wa roho. Ndio hivi vitu naenda kukufundisha sio muda mrefu. Inategemeana na the way umejiposition katika ulimwengu wa roho. Kwa namna ulivyojiposition ndivyo ambavyo utakuwa na ability ya kuweza kuabsorb that light. Maandiko yanasema kulikuwako na nuru halisi amtiae nuru kila mtu. So that true light ni Kristo. Ni nani? Kristo. Na maandiko yanasema Kristo ndiye aliyeng'aa. Wapi? Now you understand what I'm saying. So at this time maandiko yanazungumza tena, anasema hivi, sasa hivi sisi Mungu anasema tutang'aa kama nini? Kama jua katika ufalme wa Baba yetu. Nilikwambia jana wakati nakufundisha point ya kwanza kabisa, nikakwambia ni haki ya mtoto yoyote wa Mungu kuwa taa na kung'aa kwenye ufalme wa baba yake. So hata kama ufalme wa shetani hautaki, maandiko yanasema hatung'ai tu kwenye ufalme wa shetani, anasema kung'aa katika ufalme wa baba yao. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? So you are shining in the name of Jesus. Kwa hiyo wewe unang'aa kwa jina la Yesu. Biashara zako zinang'aa kwa jina la Yesu. Ndoa yako inang'aa kwa jina la Yesu. Nasema ndoa yako inang'aa kwa jina la Yesu. Kristo ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Nasema wakati unang'aa, mambo yako yatanyoka. At this time we don't wait for the pillar of fire to lead us in business. We have that pillar inside of us and we are shining in the business realm. We are shining in the political realm. We are shining in everywhere, in your career, everywhere. Why? Kristo ameng'aa. Sema Kristo ang'ae moyoni mwangu. Sema Kristo ang'ae moyoni mwangu. Paza amen. Paza amen. Maandiko yanasema na Kristo ang'ae mioyoni mwenu. Haleluya. Wangapi wananielewa? Nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Kristo ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Wakati ule waliongozwa na nguzo ya moto, sasa hivi ile nguzo ya moto iko ndani yetu. Kipindi kile waliongozwa na wingu, sasa hivi lile wingu liko ndani yetu. I don't wait for the pillar of fire in the sky. Sisubiri tena nyota kama mamajusi. I don't need that education kuhusiana na elimu za nyota na nini. As long as I will study about this God, I will study about this spirit of God, I will know njia ya kwenda ni ipi. Sasa hivi ameng'aa mioyoni mwetu, hajang'aa tena angani. Kristo ameng'aa wapi? I will repeat again. Mara ya mwisho Mungu kuongoza watu kwa nyota ilikuwa ni wapi? Wapi? Mamajusi wakati wanaenda kumuona Yesu. From that moment in the Bible hatuoni mahali ambapo mitume waliongozwa na nyota kwenda mahali. Yeah, I want you to know that at this time there is a pillar of fire. Sharabas. Ile pillar of fire is within you. Ina uwezo wa kukuongoza kwenye biashara.
That pillar of fire. Maandiko yanasema ndiye aliyeng'aa. Hey, this is a feast of light. Hey, this is a feast of light. We are eating light. Nikwambie hichi ninachokufundisha ndio light. Now you can see. Now you can. Oh wow. Come on, come on. If you're waiting for another light, this is light. Now I'm opening your eyes to see in the spirit. I'm opening your eyes to know things of the spirit. This is the light. Hey, Abakaramaya. Hey, Arabahano Sharabahaya. Irabahanayano Siarahanes. All right. Now, tuangalie what makes the light available in the spirit man. Kitu kinachopokea light ni your spirit. So the flesh is there, but kinachopokea nuru ni roho yako. Nianze kuweka msingi hapo wa muhimu sana. So you can sit somewhere and waiting for the light to strike in your room. Na unaona nuru haipo. Unasubiri mwanga kama kwa Sauli. Sauli, Sauli, mbona una news? Mwanangu, mwanangu, nenda. You are waiting for the pillar of fire. Kama alivyosubiria Musa. Na huoni that pillar of fire. Listen to me carefully. Light communicates in the spirit. Lights come in your inner man. Nuru inakuja ndani. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Now the location, mahali ambapo hii nuru inaelekea at this time, sio tena kwa macho haya, sio tena katika utu wa nje. Maandiko yanasema it is no longer about the flesh, it is about the inner man, it is about the spirit. So I don't need kuona tena ule nuru kama aliyoiona Sauli. I'm not waiting for the pillar of fire kama vile ambavyo waliona wana wa Israeli. I'm not waiting for the fire to burn the bush kama ambavyo ilikuwa kwa Musa. At this time, I need the fire to burn inside my spirit. I need the pillar of fire inside my spirit. Anasema ile nuru itang'aa wapi? Now the location is no longer the flesh. The location is now in the spirit. Angalia kwenye kitabu cha Waefeso 1:18. Waefeso 1:18. The light of the spirit ikija ndani, roho yako inajua. Now you will find yourself in the realm of knowing. You find yourself in the realm that you can see. Angalia, macho ya mioyo yenu yafanye nini? Yatiwe nuru. Macho. Now, he is no longer talking about these carnal eyes. He's talking about the eyes of the spirit. Twende kwenye Kiingereza. Twende kwenye Kiingereza. Shabaraka doske brande ketelabai. Ena makara manto sibarades. Twende kwenye Kiingereza. Hai. By having the eyes of your heart flooded with what? Hey, hey. The eyes of what? Not these eyes. At this time is all about the eyes of your heart. Anasema by having the eyes of your heart flooded with light. Kwa macho ya ndani yanaweza kawa flooded with light. Your inner man can be flooded with light. At this time, sioni tu mwaka 2026. I can see beyond 2026.
Because at this time my eyes are flooded with light. Sasa hivi ni macho yangu yametiwa nuru, na sio tena kwa namna ya kawaida. It is the light in the inner man. Hey, hey. Unanielewa ninachoongea? Naelekea kufanya biashara nikiwa na macho ambayo yametiwa nuru, I can see the business miaka 7 ijayo. Naingia kwenye ndoa, I know miaka 10 ya ndoa yetu itakuwaje, because my eyes are flooded with light. So at this time I'm no longer walking with the carnal eyes. I don't depend on the carnal eyes. I depend on the eyes. Ukiendelea hapa, angalia. So that you can know. So after your eyes is flooded with the light, anasema that time I will know. Unajua kwa nini nitajua? Nitajua kwa sababu macho yangu, maandiko yanasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua. So what makes you know is your eyes in the spirit. Na wakati upi? Wakati yale macho yamejaa nuru. By having the eyes of your heart. So there are people who are blind. So there are people who have eyes. Na hapa anasema hivi, by having the eyes. So kuna watu ambao they don't have eyes. So hawa wasio na macho, they cannot see. So wakati una communicate about light, they cannot see that light. Why? They don't have eyes. But the Bible says by having the eyes of your heart flooded with what? Flooded with light. So you need the light of God in your inner man. You need the light of the Spirit. So we don't communicate kuhusiana na nuru ya macho. Hatuzungumzii nuru ya jua. Tunazungumzia nuru inayoweza kuonwa katika utu wa ndani. Wangapi wananielewa ninachoongea? So this carnal person have got eyes. Huyu mtu wa nje ana macho, but kuna mtu wa ndani, na huyu mtu wa ndani pia ana macho. So unahitaji macho ya ndani ili kujua wapi unaelekea miaka 5 ijayo. Unahitaji macho ya ndani kuelewa biashara yako inaenda wapi, mahusiano yako yanaenda wapi, huduma yako inaenda wapi. Having the eyes of your heart flooded with light. Maandiko yanasema taa ya mwili ni jicho. Tutaangalia hapa. Maandiko yanasema taa ya mwili ni jicho. Kuna vitu ambavyo nataka kuviona miaka 5 ijayo. Maandiko yanasema ili upate kuona lazima macho yako yawe na uwezo wa kubeba nuru. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho macho yana uwezo wa kubeba nuru. Kama ambavyo katika ulimwengu wa mwili ili mtu aweze kuidentify hii ni taa, lazima macho yake haya yawe flooded with light, this normal light. Ukiona hili jicho la nje aliweze lika communicate kitu gani kipo hapa, maana yake lile jicho lipo mahali penye giza, there is no light. But ili jicho la nje likiwa flooded with light, at that moment una uwezo wa kuidentify vitu, unaweza kugundua huyu ni nani, huyu ni nani. Ila taa ikizimwa, you cannot see, you cannot identify anything. That's why kuna watu wanaweza kuwa wanaelekea kwenye hatima and they don't know where they are going. Kwa nini hawajui wanakoelekea? Kwa sababu their eyes are flooded with darkness. Macho yao yamejazwa giza. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Sometimes naongea vitu ambavyo I know they will help you in the near future. Yeah, vitakusaidia baadaye kidogo, kwa sababu kuna vitu naongea sasa hivi you will notice when you begin to walk with God kwamba you need the light in your spirit so as to walk with God. Angalia, anasema hivi, so that you can know and understand the hope to which he has called you. Kuna watu mmeitwa kwenye biashara. Hauwezi ukawa unaenda kwenye biashara if you don't have hope. But you can know and you can have hope concerning your business when you have light in your eyes. When your eyes is flooded with light, Then you will have hope in your career. Sometimes unaenda kufanya biashara na unaona kabisa ninapoanza ni mwanzo mgumu, but because the eyes of your heart is open, now you know, now you understand. Kwa sababu macho yako ya ndani yameshafunguka, at that time now you can see, you can know. Hauwezi ukajua unless macho yako. Then hope inazaliwa kwa sababu you know. Hope inazaliwa kwa sababu kuna nuru. There is a light. So hope ni product of light. Hope is the product of you having assurance about the future. Unapokuwa na uhakika kuhusiana na kesho, unapokuwa na uhakika kuhusiana na huduma yako, unapokuwa na uhakika kuhusiana na ofisi yako, then you understand now, okay. Hey. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Adonai. Ah, ah, Adonai, Adonai. Ah, ah, ah. Oh Adonai. Ah, ah. From the rising to the setting of the same, your name is to be hallowed. Adonai, oh Adonai, ah, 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 oh Adonai, ah, ah, oh Adonai, ah, ah, oh Adonai, ah, ah, Adonai, hey, ah, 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 oh Adonai, ah. What makes light available in your spirit man? Nilikuwa nataka nikuoneshe kwamba light inakuwa communicated na mtu wa ndani. Light inakuwa communicated na mtu wa ndani. So ni nani anaye receive that light? Is your inner man. Macho ya mioyo yenu now is no longer about the flesh, it's about the spirit. It's no longer about the carnal person, carnal minded person. Is about the spirit. Kwa huyu mtu wa ndani ndiye ambaye anakuwa ana demand ile light. So huyu mtu wa ndani ili aweze kufanya movement, aweze kuprogress, kwa sababu you can prosper kwa kadiri ya mtu wa ndani anavyo prosper. You can become big wakati mtu wa ndani anakuwa big. You can become great when the inner man is great. So this inner man ndiye ambaye ana demand light ili kushine. Kama huyu mtu wa ndani ata lack light, you cannot emit Light. The emission of light from your spirit ina depend na how your inner man ame accumulate light in the spirit. Inategemeana na yule mtu wa ndani amekusanya nuru kiasi gani. So emission of light from your inside, it depends on how you have accumulated the light in your spirit man. Kuna vitu hauwezi ukavifanya kwa sababu you lack light in your inner man. Kuna vitu hauwezi ukavi demonstrate because you lack light in your inner man. So the movement of your inner man depend on the light that you receive. That's why yuko nuru halisi amtiaye nuru kila mtu. Kazi ya nuru halisi ni kumtia nuru. So it is your function, it is your job to absorb that light, to accept that light, to receive that light. Now, ni muhimu sana kufahamu ni kwa njia zipi ambazo nuru hiyo inakuja. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, kila mtu. So it is your job now to receive that light. Sasa lazima ujue channels of light. Channels of light. Light inakuja kwa njia gani? The first way, word of God. Njia ya kwanza, ndazizungumza njia kadhaa. Ya kwanza njia ni word of God. Number two, sound. Number two, sound.